Majibu ya Zawadi yalinifanya nistuke kidogo kwa sababu aliyatoa kama mtu mwenye hasira sana. Pia niliwaza kwamba amelijuaje jina la mwanaume wangu, au kuna kitu ambacho kitakuwa kinaendelea kati ya Salum na rafiki yangu Zawadi. Nikamwambia unaongea nini Zawadi? Mbona huo muda unaosema wewe hata mwenyewe niligeuka na sikuona kitu chochote. Sasa iweje tena niende nikamuulize Salum kwamba aliona nini wakati hata mimi mwenyewe sikuona kitu? Zawadi akaniambia acha kujidanganya rafiki yangu. Yule Salumu ambaye ni mpenzi wako, mimi pia ni mtu wangu. Tena tangu wakati ule alipokuja hapa kijijini kwa mara ya kwanza. Nikamwambia mbona kama sikuelewi hivi? Yaani Salumu wangu mimi ambaye ndo mwenye mimba hii ni mpenzi wako? Zawadi akaniambia hujakosea rafiki yangu. Na hata pale jana alipokuwa anashangaa ni kwamba aliniona mimi, akajua labda mimi naweza nikaja pale na akaona kwamba itakuwa msala kwake. Kwa hiyo akawa anatumbua tu macho. Na mimi nilivyokuona unataka tu kugeuka, kwa kweli nilijificha ili usijue kwamba Salumu ananishangaa mimi. Kiukweli nilichoka sana. Ili niliishiwa nguvu na yale maelezo alikuwa ameyatoa Zawadi. Nikaona kumbe Salumu alikuwa anasema kwamba ananipenda mimi tu. Kumbe alikuwa pia anatembea na rafiki yangu. Kiukweli iliniuma sana. Nikaona sijui nisiende tena kwa Salumu, lakini nafsi ikaniambia nenda tu. Nikamwambia Zawadi, basi mimi nakuomba sana tuongozane wote ili tuende kwa huyo Salumu ili tukajue mbivu na mbichi. Sababu hawezi kunifanyia hivi. Yaani kanichanganya mimi na rafiki yangu. Mshenzi sana yule. Naomba tuongozane Zawadi. Zawadi akaniambia usijali. Mimi tena wala simtaki. Na ndio maana hata jana pale nilivyojua kwamba ni yeye, nikaamua tu kuondoka ili usijue chochote. Kwa sababu ungeumia tu. Kwa mimi nakupeleka mpaka huko na yule ni wako. Kwa sababu hata ujauzito ameshakupa tayari. Kwa mimi sitohangaika naye. Basi mimi na Zawadi ilibidi tuongozane na tukaenda moja kwa moja hadi kwa Salum. Tukiwa tunaelekea, Zawadi akaniuliza, akaniambia hiyo mimba yako kuna mtu mwingine anajua zaidi yangu? Nikamwambia ndio, tena sio mmoja. Akauliza ni nani na nani? Nikamwambia kwa nyumbani anajua mama na kaka Mkolezo, lakini pia dokta mkuu wa ile hospitali ya kijiji pale jirani anajua, kwa sababu yule ndo aliyenipima mimi. Zawadi akasema mamako anajua, kwa hiyo unataka kusema kwamba akashindwa kumwambia babako mpaka sasa? Nikamwambia hajamwambia mpaka sasa hivi, kwa sababu kama angekuwa amemwambia basi nyumbani pasingekalika kabisa. Mpaka muda huu ningekuwa tayari nishafukuzwa. Zawadi akaniambia pole sana shoga yangu kwa mtihani kama huu, lakini ila najua kwamba Salumu atakupa pesa ili ukatoe na uendelee na shule. Sasa msikilizaji, kwa kweli rafiki yangu alivyokuwa anafika kwenye hizo habari za kutoa ujauzito, nilikuwa sitaki kabisa kumjibu, kwa sababu hicho kitu kwa kweli, ama kitendo cha kutaka kutoa mimba nilikuwa sikitaki kabisa. Yaani nilikuwa sitaki kusikia kabisa hilo jambo, kwa sababu kutoa mimba kwa kweli kuna mawili, kufa au kupona. Sasa mimi nilikuwa naogopa sana kufanya kile kitendo. Japokuwa ile mimba sikuwa naitaka kabisa iwepo tumboni kwangu, lakini pia sikuwa tayari kabisa kutoa mimba. Tuliendelea na maongezi yetu taratibu, tukawa tunatembea na hatimaye tukafika kule ambako alifikia Salum. Ngaza macho huku na kule, lakini sikuweza hata kumuona. Nikaona acha nitafute mtu yoyote ili niweze kumuuliza, labda atakuwa ametoka. Kwa mbali nilimuona mtu mmoja, nikamfuata. Nikamwambia nilikuwa namuulizia kaka mmoja anaitwa Salum. Akaniambia bila shaka wewe ndio utakuwa Leila, si ndio? Nikamwambia ndio mimi kakaangu. Kwani kuna nini? Niliuliza kwa shauku kubwa sana ili niweze kujua, sababu jinsi alivyotaja jina langu kwa hakika tu kulikuwa na jambo. Akaniambia hakuna kitu, ila na mzigo wako tu ambao nimeachiwa, ambapo kwamba ukifika nikupatie. Nikamwambia sawa, umetoka kwa nani huo mzigo? Akaniambia kwamba ukishauona tu na kuukagua, naamini utajua kwamba nani ambaye ameuacha hapa kwa ajili yako. Basi yule kaka aliingia ndani, akatoka na huo mzigo aliokuwa ameusema. Haukuwa mzigo wa kuweka kwenye mfuko au wala kiroba, lakini ulikuwa kwenye bahasha tu ambayo alikuwa ameshikilia mkononi. Moyo ukaenda kasi kidogo kujiuliza kwamba kuna nini kwenye ile bahasha. Alisogea na kunikabidhi ile bahasha.
Akaniambia kwamba mzigo wangu wenyewe ndo ule. Mimi nikaupokea ule mzigo na nikatafuta sehemu ambapo kulikuwa na gogo. Tukakaa chini nikiwa mimi na Zawadi ili niweze kuisoma ile barua. Kwenye barua kuliandikwa hivi, msikilizaji: nimeamua kukimbia kijijini kwenu kwa sababu nimeona jela inaniita juu ya ujauzito wako. Japokuwa kwa sasa haupo shule, lakini niliogopa jinsi ulivyoniambia kwamba unatakiwa uendelee na shule. Kwa hiyo mtafute mwanaume mwingine ili umpe hiyo mimba. Na kuanzia leo futa kichwani kwako kwamba ushawahi kukutana na mwanaume ambaye anaitwa Salum. Na kutakia maisha mema. Ila usisahau kumsalimia Zawadi, mwambie nimemmisi sana. Bye. I say, kwanza nilipomaliza kusoma ile barua, yaani niliona kama kisu kimechoma kwenye moyo wangu. Niliona sasa sina namna nyingine ile ya kufanya. Mwili wangu wote uliishiwa na nguvu mpaka nikashindwa kunyanyuka pale nilipokuwa nimekaa. Zawadi alisogea karibu yangu na kuniuliza kwamba kuna nini, mbona nimebadilika ghafla. Nilishindwa kumjibu kwa kweli. Yaani nilishindwa kumhadithia chochote. Nilimpa ile barua ili aisome mwenyewe na ajue kilichopo ndani yake. Baada ya kumaliza kusoma ile barua alishusha pumzi, akaniangalia usoni. Akaniambia pole sana rafiki yangu. Si unaona kile ambacho nilikwambia kuhusu yule mwanaume? Yaani ni mshenzi sana. Kumbe ndo maana ameamua kukimbia hapa. Nikasema nafanyaje rafiki yangu? Maana hapa angalau nilikuwa ni kama nimeuona mwanga. Lakini sasa ghafla kiza tena mbele yangu. Zawadi akaniambia usiwaze sana. Hiyo yote ni mitihani tu ya dunia. Naamini Mungu atakuonyesha njia. Nyanyuka tu ili twende nyumbani. Nikamwambia sawa rafiki yangu. Hapa tena sina jinsi. Yaani hata sijui hii mimba nitaifanya nini mimi. Na kesho ndo natakiwa kwenda huko mjini kwa ajili ya kukamilisha masuala yote. Zawadi akaniambia usijali rafiki yangu, wala usiogope. Wewe kesho nenda tu. Kwani umeambiwa kwamba utapima mimba? Na hata kama itakuwa kupima, si unakataa tu shule unasaini hayo mengine na maisha yanaendelea tu. Tafadhali nakuomba usije ukaipoteza hiyo fursa. Basi tulinyanyuka na kuanza safari kuelekea nyumbani, maana hakukuwa tena na maana ya kukaa pale. Tulifika mpaka kwa kina Zawadi nikamwacha, afu mimi nikashika njia kuelekea nyumbani. Nilipofika nyumbani nilimkuta baba akiwa ameketi kwenye kiti pale nje ya nyumba yetu. Akaniambia umetoka wapi Leila sasa hivi? Muda mrefu sana sijakuona hapa nyumbani. Nikamwambia nilienda kwa kina Zawadi baba ili nikamuage. Baba akaniambia sawa, lakini ulitakiwa uwepo nyumbani hapo ili ujiandae. Kama unavyojua, hapa kesho mapema tu tunatakiwa kuondoka. Nikamwambia usijali baba, mimi mbona muda tu tayari nishajiandaa, nasubiri safari tu hapa. Babangu akaniambia vizuri sana mwanangu. Mimi natoka mara moja naenda kule kwenye kahawa. Ukiingia ndani utamwambia mamako kwamba mimi nimetoka. Nikamwambia sawa baba. Basi babangu alinyanyuka na kuelekea huko alipokuwa amesema. Niliingia ndani kwangu na kujilaza kitandani ili nichanganue ni kipi cha kufanya, kwa sababu nilikosa kabisa njia ya kufanya ili nitoke kwenye lile tatizo. Nikiwa nawaza pale kitandani mamangu aliingia. Akaniambia vipi mwanangu, sikukuona muda mrefu sana hapa, sijui hata ulienda wapi. Nikamwambia nilitoka mara moja mamangu, lakini samahani kwa kuondoka bila kuaga. Akaniambia sawa, tuache hayo. Vipi kuhusu safari ya kesho? Umepanga nini na hiyo mimba yako? Niliinuka pale kitandani ili niweze kuongea vizuri na mama. Nikamwambia mamangu, mimi hapa sielewi chochote kile kuhusu hiyo safari. Nawaza tu sijui nitoroke tu mama, maana ishakuwa kama mtihani. Mama akaniambia kwani mwanangu, nani mwenye hiyo mimba hapa kijijini? Nikamwambia yaani mama, bora hata angekuwa wa hapa kijijini, labda angenielewa, lakini sio wa hapa. Mamangu alishangaa sana kwa yale majibu yangu ambayo nilikuwa nimempa, kwa sababu mimi sikuwahi hata siku moja kutoka pale kijijini. Aliamua kukaa kabisa pale kitandani nilipokuwa mimi ili aweze kunisikiliza vizuri. Akaniambia ehe, sasa kama sio wa hapa kijijini atakuwa ni wa wapi? Nikamwambia mama, mwenye ujauzito ni mmoja kati ya wale watu ambao walikuja kutoa msaada hapa kijijini kwetu. Mamangu akaniambia wewe mtoto una hatari sana.
Yaani mtu hata hujamjua vizuri ukaamua ufanye naye ujinga kama huo kweli? Yaani watu wamekuja kutoa misaada, wewe ukaamua utoe msaada mwili wako, si ndio mwanangu? Nikamwambia ni bahati mbaya mama. Mama akaniambia hakuna bahati mbaya katika jambo kama hilo. Huo ni upuuzi umeufanya. Haya, nasikia wamekuja. Vipi, ushaenda kuonana naye na kumpa hizo taarifa? Nikamwambia ni mamangu, wewe acha tu. Hapa nilipo niko njia panda mama. Ni kweli nilikutana naye na nilivyompa hizi taarifa alizikubali kwa roho moja. Mamangu akaniambia afadhali mwanangu, kama amekubali hapo imekuwa rahisi. Angalau atakwenda kuishi naye inawezekana kama lolote likitokea. Nikamwambia mama, mimi sijamaliza kukuambia unasema afadhali. Jana nilivyoenda kweli alikubali, lakini akaniambia kwamba leo niende ili tukapange vizuri. Lakini cha ajabu mama, nilichokikuta huko ni maumivu tu. Nilikuta ameniachia barua na yeye tayari ameshaondoka hapa kijijini. Mama akasema napata picha sasa. Kumbe ndo maana leo kile kikao kimekufa. Ah, pole sana mwanangu. Sasa hiyo barua inasemaje? Kwa kweli sikutaka kumpa mimi maelezo. Nikampatia barua ili asome mwenyewe. Akaisoma vizuri na kuimaliza. Akaniambia pole sana mwanangu. Na mbona humu amemtaja Zawadi? Kwani pia anamjua? Nikamwambia mama wewe acha tu. Yaani kumbe alikuwa anatembea na mimi pamoja na Zawadi. Mama akasema jamani, huyu mwanaume ni mbaya sana. Ila Mungu atakulipia mwanangu. Sawa mama, acha nikapike kwanza kwa sababu muda tayari ushaenda. Baba anaweza akarudi akakuta chakula bado. Nilipika, tukala na kila mtu akaelekea chumbani kwake kwenda kulala. Nilitoa mawazo kabisa kichwani kwangu, nikaona liwalo na liwe tu. Yaani tayari nilikuwa nimeshakata tamaa. Nikasema wala sijali tena. Asubuhi na mapema nikaamka na kuandaa chai ili tunywe kabisa, ili tuende tukiwa tumeshiba kwa sababu hatujui tuendako. Baada ya muda baba na mamangu waliamka wakakuta mimi tayari nishapika chai, huku mkolezo yeye hakuwa ameamka. Maana kuamka kwake huwa ni kuanzia saa 3. Niliwasalimia na wote kwa pamoja waliitikia salamu yangu. Baba alijiandaa na tukajumuika pamoja kwa ajili ya kunywa chai. Lakini mama yangu hakunywa chai kwa sababu ilikuwa bado asubuhi sana. Yeye alisema kwamba atakunywa baadaye na mkolezo. Tulivyomaliza kunywa chai nikaingia ndani kwangu nikavaa, na nilipomaliza nikatoka nje ili tuweze kuondoka sasa kuelekea mjini. Baba akaniambia vipi, mbona hutaki kumwaga kakaako? Nikamwambia hapana baba, si unamjua tena mwanao. Hapo atakuwa amelala fofofo kwa sababu kuamka kwake saa 3. Sasa itakuwa kama anamsumbua. Wewe mwache alale. Mama atamwambia akiamka kwa sababu hata safari hii anaijua. Baba akaniambia sawa, kama umeona hivyo, mimi sina pingamizi. Nikamwambia sawa baba, twende tuwahi gari, maana muda unakaribia wa basi kuondoka. Na kama unavyojua hapa kijijini kwetu, basi ndio hilo hilo moja la kuelekea mjini. Na tukilikosa hilo itakuwa gharama kubwa mpaka kufika huko. Nilivyosema hivyo baba akasema usiwaze kuhusu gharama mwanangu. Mimi kwa jambo hili ambalo liko mbele yetu tutafika mjini kwa gharama yoyote ile. Wewe huoni kama kuku wamepungua hapa? Unajua wameenda wapi? Nikamwambia hapana baba, sijui walipokwenda. Baba akaniambia jana nilipata mteja, nikawauza ili tuwe na hela ya kutosha kufika mjini hata kwa kutumia bodaboda. Na pia kuna akiba kidogo ambayo niliiweka kwa ajili ya kumpata mwanasheria ambaye ndio anatutafsiria kila kipengele kwenye hiyo mikataba ili tusije tukaingia kichwa kichwa. Nikasema jamani baba, mbona umejitia gharama hivyo jamani? Baba akaniambia hizi ni gharama kwa sasa hivi, lakini baadaye najua kupitia eneo letu lile mwanangu, kila kitu kitarudi na hata zile ndoto zako za kuwa daktari zinaenda kutimia. Wewe ndio tumaini la hii familia. Haya, hebu twende stendi tukapande gari. Kabla tujaondoka mamangu naye aliniaga. Akaniambia, Leila mwanangu, kuwa makini huko uendako na uhakikishe unavifuatilia vizuri hivyo vipengele vya mikataba na kuvielewa kabla hamjasaini, japokuwa mtakuwa na mwanasheria. Nikamwambia sawa mama, wala usijali, kila kitu kitaenda sawa. Mamangu aliniaga huku machozi yakimlengalenga. Aisee, nilijisikia vibaya sana.
Nikaona na mimi nikiendelea kuwepo pale nitajikuta nalia tu. Si unajua kumuona mama yako analia eh? Okay. Basi tulianza safari ya kuelekea stendi ili tupande basi na kuelekea mjini. Ila mpaka hapo kwa kweli bado kichwani kwangu nilikuwa sijajua ni kipi ambacho naenda kukifanya huko niendako. Tukafika stendi na kukuta basi likiwa bado halijaondoka. Na kwa bahati nzuri tulipata siti. Kama dakika 30 mbele, safari yetu na lile basi kuelekea mjini ikaanza. Baba akaniambia, mwanangu, ujue siamini kabisa kama leo hii sisi kama familia tunaenda kusaini kijiji kupata huduma muhimu ya afya. Na pia wewe kutimiza zile ndoto zako muhimu za kuendelea na shule ili uje kuwa daktari bingwa hapa nchini. Kupitia hili eneo mwanangu, leo hii mimi naenda kujengewa nyumba. Mbona watatuloga mwaka huu pale kijijini? Nikamwambia usiwe na matumaini makubwa baba yangu, labda haitofanikiwa je? Baba akaniambia kwa nini isifanikiwe? Wakati hii safari ndio tunaenda kukamilisha kila kitu huko. Yaani tukirudi huko sisi ni furaha tu. Unadhani hata hilo swala la wewe kuendelea na shule ni jambo dogo? Maana hata mabinti wengi sana hapa kijijini kwetu wameshindwa kutimiza ndoto zao kwa ajili ya ujinga tu wa kupata ujauzito. Babangu alivyotamka neno ujauzito kwa kweli nilishtuka sana. Yaani hadi nikapaliwa na mate na kunifanya kukohoa kikohozi kikavu kwa muda. Baba akastuka kidogo. Akanambia, nini tena mwanangu? Au kuna mtu anakutaja kwa mabaya huko? Naomba ashindwe kabisa kwa uwezo wa Mungu. Nikamwambia hapana baba, ni mate tu yalinipalia kwa bahati mbaya. Basi mwenzenu safari iliendelea huku babangu akiwa ni mwenye furaha na matumaini makubwa sana juu ya kile ambacho tunaenda kukifanya. Nilikuwa nikimwangalia huku moyoni mwangu nikijisikia vibaya sana, kwa sababu yale yote ambayo babangu alikuwa anayawaza yanaweza yakawa ni historia tu. Angejua kwamba nina ujauzito, hata sijui angekuwa kwenye hali gani kwa kweli. Baada ya muda mrefu sana babangu alivunja ukimya. Akasema, Leyla, mbona kama mawazo yako hayapo hapa mwanangu, unawaza nini? Nikamwambia hamna kitu baba yangu. Nawaza tu ni vipi safari yetu itafanikiwa. Kwa kuwa ilikuwa ndio safari yangu ya kwanza kusafiri, tena kuelekea mjini, ilitakiwa niwe na furaha sana. Lakini hiyo furaha haikuwepo kabisa, kwa sababu ilikuwa ni safari iliyojaa kila aina ya mawazo kichwani kwangu. Leyla mimi, mtu niliyeaminiwa na familia yangu, hatimaye leo nimegeuka kuwa mtoto nisiyefaa kabisa katika jamii. Sasa nikifika huko nitafanya nini mimi? Safari ilikuwa ndefu kidogo kutoka pale kijijini mpaka mjini. Na si kwa sababu ya umbali tu, bali ni kwa sababu ya barabara, ni ya vumbi sana, kwa hiyo ilikuwa na mashimo mno. Kwa hiyo tulifika mjini muda wa saa 4 asubuhi. Kila kitu kwangu kilikuwa ni kigeni, kwa sababu hata siku moja sikuwahi kufika mjini kabisa. Niliona majumba mazuri sana, makubwa kwa madogo. Niliona magari ya kila aina na wingi wa watu. Angalau kidogo nikapata tabasamu kwa kushangaa kule, kwa sababu hata yale mawazo yalinitoka kabisa kichwani. Baba akaniambia, mwanangu, hapa sasa ndo mjini. Najua hujawahi kufika, ila usishangae sana. Unaweza ukagongwa tukashindwa kuhangaika na kilichotuleta hapa, tukaanza kuingiwa na simanzi. Mimi nilijitahidi sana kumuelewa baba yangu, lakini sikuweza kabisa, kwa sababu kushangaa kuliendelea kama kawaida tu. Baba akaniambia, Leyla, hebu punguza kushangaa basi mwanangu na ukazane ili tufike kule kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya, alafu yeye ndo atatupeleka huko. Tulitembea kidogo, mbele yetu nikaona majengo mazuri ya kuvutia, huku nje kukiwa na bendera ya Tanzania. Nikamwambia baba, pale mbele kwenye lile jengo ni wapi? Akanambia, mwanangu, pale ndo kwenye ofisi za mkuu wa wilaya. Si unaona pale juu maandishi yamejieleza yenyewe. Niliangalia pale juu na kweli kulikuwa kumeandikwa kwamba pale ni ofisi za mkuu wa wilaya. Nilifurahi sana kwa sababu kwa mara ya kwanza leo mimi nitapanda kwenye ghorofa, kwa sababu nilikuwa nayaona tu kwenye picha kiukweli. Tulifika mpaka pale na kwenda hadi mapokezi. Baba akawa anaongea na yule mtu ambaye tumemkuta pale mapokezi. Akamwambia, samahani, sisi ni wageni wa mheshimiwa mkuu wa wilaya. Sijui tunaweza kuonana naye. Yule mtu akamwambia, samahani mzee, sijui unaitwa nani?
Mimi naitwa Mzee Mchape, ni baba wa mtoto Leila. Yule mtu akasema okay, nyie ndo wale watu wa kutoka kijiji cha Mkochi ambao mmepata bahati kwa kufikiwa na ile kampuni ya utafiti? Baba akasema ndo sisi, na leo ndo tumeambiwa tuje kwa ajili ya kuonana na mkuu wa wilaya. Nilishangaa sana na kuogopa, kwa sababu taarifa zetu kumbe wengi wanazijua. Ama hakika inaonekana kwamba lilikuwa ni jambo kubwa sana. Akasema sawa, taarifa zenu zipo hapa kwenye ratiba ya leo. Kaeni hapo ili niende nikampe taarifa mheshimiwa, afu nitakuja kuwaambia. Tulikaa pale kwenye viti tukimsubiri yule mtu. Baba akasema, mwanangu, unaona sasa kila sehemu taarifa zetu zipo. Inaonekana ni jambo kubwa sana hili. Ama hakika Mungu ametutendea. Binafsi kwa kweli sikuweza kuongea chochote pale. Yaani nilikuwa naitikia tu kwa kichwa. Baada ya muda yule dada alirudi, akatuambia kwamba tumfuate. Tulipandisha hadi ghorofani na hatimaye tukafika katika ofisi yake. Tuliingia tukasalimiana vizuri, akatuambia tuketi. Akasema karibuni sana. Naona mmeenda sawa kabisa na tulivyopanga. Sasa hapa hakuna tena kupoteza muda. Tushuke chini huko tukapate kifungua kinywa, kisha tuelekee moja kwa moja kwa yule bwana. Baba akasema sawa mheshimiwa, sie tuko tayari, tunaweza tukwenda. Tulishuka chini tukaenda kwenye hoteli moja tukanywa chai ya nguvu, na tulivyomaliza tukapanda gari ya mkuu wa wilaya. Tulishuka chini tukaenda kwenye hoteli tukanywa chai ya nguvu bwana. Tulivyomaliza tukapanda gari ya mkuu wa wilaya tukaelekea kwa yule mfadhili. Ama kwa hakika ilikuwa ni raha sana jamani. Mle ndani ya gari kulikuwa na ubaridi mzuri sana. Sikuhisi kabisa joto wala kuhisi kama nje kuna jua linawaka wala kuna chochote. Safari ya kutoka pale na kwenda kwenye ofisi za ile kampuni hakukuwa mbali sana, ukizingatia na mwendo wa ile gari, kwa hiyo hatukuchelewa sana kufika. Ilikuwa ni kampuni yenye jengo kubwa sana kupita hata pale kwa mkuu wa wilaya, kwa sababu ile jengo lilikuwa ni refu kupita kiasi kwa kwenda juu. Ama hakika jamani, kuna watu wanaishi vizuri sana huku mjini. Nikatamani japo siku moja na mimi niweze kuishi mjini. Basi tulishuka kwenye gari na kuingia moja kwa moja kwenye lile ghorofa. Hatukupata tabu ya kuulizwa maswali, na hizi kwa sababu tayari tulikuwa na mkuu wa wilaya. Tukafika mpaka juu kabisa, ndipo kulikuwa na ofisi ya mkurugenzi wa ile kampuni. Alitupokea vizuri, tukasalimiana naye na kila mtu akakaa kwenye sehemu yake. Akasema kwanza kabisa nashukuru kwa kukubali ombi langu na hatimaye leo mmefika ofisini kwangu. Maana wengine mnaweza mkapanga hivi, lakini baada ya kuondoka nyuma anabadili mawazo. Babangu akamjibu, akamwambia jambo jema kama hili, kwa nini tukatae? Kama kuna mtu anaweza kukataa jambo kama hili, basi atakuwa na matatizo. Tena ni mpinga maendeleo mkubwa sana. Babangu alimjibu yule mkurugenzi. Akasema sasa kama tulivyoongea kule, pamoja na kukodi lile eneo lenu, nilisema kwamba tutasaini mkataba na kutakuwa na kipengele cha kumsomesha huyu binti. Baba akasema ndio, nakumbuka ulisema hivyo. Akasema sawa. Sasa hapa katika kampuni yangu nimekuwa nikisomesha watoto mbalimbali. Kwa hiyo huyu mwanao atakuwa sio mtu wa kwanza. Na katika hao ambao wamepitia hapa, wengi wamefanikiwa na kupata maisha mazuri. Na hadi hapa ninavyozungumza na wewe, hata wahasibu waliokuwepo hapa kwenye hii kampuni ni watu ambao niliwasomesha mimi mpaka walipohitimu na nikaamua kuwaajiri. Baba akamwambia hongera sana aisee, na Mungu aendelee kukupa moyo huo wa kusaidia watu. Akasema sawa. Sasa kwa utaratibu wangu hapa, mwanafunzi kabla hajaingia huu mkataba wa shule akiwa wa kike, cha kwanza kabisa ni lazima apime kwanza ujauzito, kisha ndo tusaini huu mkataba. Msikilizaji, kama unavyojua, likitajwa neno ujauzito huwa nahisi kuvurugwa kabisa. Baba akasema hilo halina shida mkuu, kwa sababu hata juzi tu hapa wakati mlipokuja kule nyumbani pale alikuwa ametoka kupima ujauzito na hakuwa nao. Akasema basi hakuna shida, kwa kujiridhisha tu ni lazima akapime kwanza, tusije tukaingia mkataba kumbe binti ana mimba akashindwa kusoma afu ikawa hasara.
Basi wote tulinyanyuka pale, yaani muda ule ule tukaelekea hospitali ya jirani ili nikapate vipimo. Moyoni nikaona kabisa sasa naenda kuumbuka, na hata babangu naye anaenda kupata aibu. Nikaona hapa lazima nifanye jambo, la sivyo kila kitu kitaharibika. Kwanza tupo na mkuu wa wilaya, alafu nikapimwe nikutwe na hiyo mimba. Sikupata picha itakuwaje. Tulivyotoka tu nje, kabla hata hatujapanda gari, nikamwomba baba pesa ili nikanunue maji ya kunywa. Naye hakuwa na shida. Akatoa akanipa. Alafu akaniambia kwamba niwe makini napoenda kununua maji. Akaniambia angalia magari huko nje unapotoka. Nikamwambia baba, mimi ni mjanja bwana, siwezi kugongwa na gari, wewe kuwa na amani. Akaniambia wewe jifanye mtoto wa mjini wakati ndio umekuja leo tu. Nikamwambia usiongee kwa sauti basi baba, nataka watu wote wajue kwamba mimi ni mshamba wa mjini. Babangu akacheka bwana, alifurahi. Akaniambia sawa mwanangu, wahi basi ili uje tuondoke. Nikatoka nje ya geti, nikaamua nikimbie kabisa lile eneo kwa sababu sikuwa tayari kabisa kupata ile aibu. Nikaingia zangu mtaani ambako hata sipajui. Nikajisemea moyoni mwangu kwamba sitokaa nirudi tena kule. Acha niteseke humu mtaani kwa sababu naweza hata nikakutana tena na Salum ili akile kiumbe chake. Japokuwa tayari alishanikataa. Ila kwa upande mwingine nafsi iliniuma sana kwa sababu baba alipambania sana ile nafasi hadi kuonga hela. Ila mimi nimekuja kumwangusha. Niliona kila kitu kinakwenda kupotea kwa sababu ile mikataba yote ile mimi ndo pekee nilitakiwa kuisaini. Lakini ndo hivyo, niliamua kuondoka kukwepa aibu. Na kikubwa zaidi hata zile karatasi za umiliki nilikuwa nazo mimi. Kwa hiyo niliondoka nazo pia. Nilikaa sehemu nikahisi njaa. Nikakumbuka kwamba baba alikuwa amenipa pesa ya maji. Sikuangalia nilipoiweka kwa kweli. Mimi nikaelekea mgawani, nikaagizia chakula nikala. Nilipotaka kutoa pesa kulipa, pale ambapo nilikuwa nimeiweka sikuona hela. Na yule mwenye mgahawa alishindwa kabisa kunielewa. Ikawa kama ugomvi. Mwishowe akanifukuza kabisa na nikadondokea barabarani. Yaani ilibaki kidogo tu nigongwe na gari. Yule mtu mwenye gari alishuka akiwa na jazba sana. Lakini nilivyomwambia nini kimetokea alinisamehe. Nilimdanganya kwamba mimi ni yatima, sina ndugu pale mjini, kwa sababu huko kijijini kwetu wazazi walipofariki, ndugu wakagawana mali, wakataka kuniua. Hivyo ndo nilivyodanganya. Yule mtu alikuwa mwema sana. Akanipakia, akaenda na mimi mpaka nyumbani kwake. Tulifika nyumbani kwake na sikukuta mtu yoyote yule. Yaani alikuwa mwenyewe tu. Sikuona mke wala mtoto na wala sikutaka kumuuliza chochote. Basi maisha yakaanza pale, maisha yangu mapya yakaanza katika ile nyumba na nikawa naishi naye vizuri tu yule mtu. Lakini muda kama wa wiki moja hivi bwana, yule mwanaume aliniita. Akaniambia kwamba anataka kunioa kama nitakuwa tayari. Ila kama siko tayari akasema basi. Nilijifikiria sana moyoni. Nikaona bora niolewe, japokuwa yule mtu alikuwa ni mkubwa sana kwangu. Lakini nikawaza hii mimba itakuwaje. Njia niliona kwamba ni sahihi ni kukubali ombi lake. Na kwa kuwa mimba yenyewe ilikuwa ni mwezi mmoja tu, nitambambikiza tu na hatojua. Basi mwenzenu nikamkubalia ombi lake yule mwanaume, na kabla ya ndoa tukawa tunalala wote na show zikawa zinaendelea kama kawaida. Tuliishi vizuri sana na yule mzee. Nikaona maisha yangu sasa yamekuwa mazuri kwa sababu yule mzee alikuwa na pesa sana. Siku moja nikamuita, nikamwambia kwamba mimi nahisi ujauzito kwa dalili ambazo naziona. Kwa hiyo aliamua kuchukua maamuzi ya kununua kipimo na kunipima, na kweli ikaonyesha kwamba nina mimba. Aisee, alifurahi sana hiyo siku. Lakini siku moja wakati niko nyumbani peke yangu sebleni, mume wangu alinipigia simu kwamba kuna mgeni leo anakuja pale nyumbani. Mimi nikaandaa zangu pale chakula, na kweli baada ya muda nilisikia mlango ukigongwa, nikafungua. Lakini huwezi amini, yaani sikuamini macho yangu. Nilimwona mume wangu akiwa na yule mgeni ambaye alikuwa anaitwa Salum, mwenye ile mimba yangu ambayo nilikuwa nayo mimi. Kwanza nilihisi mwili wangu kuishiwa nguvu.
Nikajiuliza huyu ibilisi hapa amefuata nini? Mwanaume akaniambia, mke wangu, mgeni mwenyewe ndio huyu hapa. Samahani kwa kutokukuambia mapema. Huyu ni mwanangu wa pekee kabisa. Yeye sio mtu wa kukaa sana hapa. Mara nyingi huwa namuagiza vijijini kwa ajili ya kutoa misaada mbalimbali kwa watu wasiojiweza. Aisee, nilijikuta kama naishiwa fahamu hivi. Baada ya kumuona Salumu amekuja pale nyumbani akiwa na mume wangu na kutambulishwa kwamba yeye ni mtoto wa yule mwanaume nilikuwa naishi naye, yaani nilihisi kupoteza fahamu pale pale. Ilibidi wanipeleke hospitali. Nilikuja kujielewa kidogo nikapata na nguvu, nilikuwa niko hospitali na nilikuwa nimewekewa drip. Nilihisi hali fulani hivi kama ya kizunguzungu na nisijui kimetokana na nini. Niliangaza macho yangu yaliyojaa uvivu kila upande, lakini sikubahatika kumuona mtu ambaye namfahamu zaidi ya wagonjwa wenzangu ambao pia walikuwa wamelazwa kwenye kile chumba ambacho nilikuwepo mimi. Nilitamani niinuke ili niweze kukaa kitako, lakini nilijikuta mwili ukikataa kabisa kuinuka. Ikabidi tu nitulie na kusubiri kama nesi ataingia, basi niweze kumuuliza ni nani ambaye amenifikisha pale hospitali. Nilikaa kwa muda na kukumbuka tukio zima ambalo lilinifanya mpaka nikazimia na kuletwa pale hospitali. Nikabaki najiuliza maswali na nisijue majibu yake ni yapi. Salumu anawezaje kuwa mtoto wa yule mzee? Na hii mimba itakuwaje? Na babake akijua kwamba nilikuwa na mahusiano na mwanae, sitafukuzwa mimi na nisijue wapi nitaenda na ugeni ule niliokuwa nao mjini pale. Niliona sasa nguvu zikiniishia mara mbili ya mwanzo. Wakati nikiwa pale kitandani, huku nikiwa na mawazo mengi kichwani kwangu juu ya hatima ya maisha yangu itakuwaje, nilisikia sauti kwa mbali ikiongea. Na haikuwa sauti ngeni kwenye ngoma za masikio yangu, kwa sababu ilikuwa ni sauti ya Salumu. Akanambia, Leila, naona sasa fahamu zako zimesharudi, maana ulianguka na kupoteza fahamu. Baada ya kujua kwamba ni Salumu alikuwa akiniongelesha, nikajifanya kama vile bado niko kwenye usingizi mzito, kwa sababu sikutaka kabisa kuongea naye. Nilihisi kama ananitilia nuksi tu. Lakini yeye akachoka, akaendelea kuniambia, Leila, najua umeshaamka tayari, ila tu unaninyamazia. Sio vizuri. Hebu nijibu basi na mimi nijisikie faraja. Aliposema hivyo nilijikuta tunachukia sana. Nikaropoka bila hata kujua. Nikamwambia, unasemaje? Eti faraja. Faraja unaijua wewe? Mjalaana uliyekosa hata chembe ya huruma. Hebu nenda zako mwana kwenda wewe. Akasema, jamani mpenzi, mbona unatoa maneno makali kiasi hiko? Naumia mwenzako. Nikamwambia, wewe, yani tena koma kabisa kuniita hilo jina. Iwe mwanzo na mwisho leo. Hivi unajua umeharibu ndoto za watu wangapi kupitia mimi? Eh? Hivi unajua mimi nimeumia kiasi gani kushindwa kutimiza malengo yangu na familia yangu? Alafu leo hii eti unanibania pua kwamba nakupa maneno makali? Saluma akanambia, sikiliza mpenzi wangu. Najua kwamba nimekuumiza, ila punguza sauti kidogo. Maana tuko hospitali hapa tunasumbua wagonjwa. Nikamwambia, kama unalijua hilo, naomba kaa kimya. Basi nilipomaliza kuongea hivyo niligeuka upande wa pili ili nisiweze kuangaliana kabisa na Salumu wala kuongea naye chochote kile, kwa sababu nilipata machungu sana nilipomwona yeye, kwani yeye ndio chanzo cha kukatisha ndoto zangu zote nilizokuwa nazo ama nilizokuwa naziota juu ya kusaidia familia yangu na hata kijijini kwetu pia. Nijikuta nikibubujikwa na machozi hasa nilipokumbuka maneno ya baba aliyokuwa ananiambia kwamba leo hii wanaenda kujengewa nyumba ya kisasa kwa sababu yangu. Kumbe bila kujua mtoto wake nimemwangusha kwa kiasi kikubwa sana. Kulikuwa na ukimya kiasi kwa sababu sikumsikia Salumu akiongea chochote na sikutaka kugeuka kumwangalia kama yupo au ameondoka. Niliendelea kulia tu kila nikikumbuka kile ambacho kilifanya mpaka nikapoteza tumaini. Mara ghafla niliguswa mwili wangu. Nilijawa na hasira isiyokuwa na kifani. Nikajikuta nikipata nguvu za hata kunyanyuka huku maneno yakinitoka mdomoni. Hivi wewe mbwa chokoraa usiyekuwa na jalala maalum, kwa nini usikii? Nishakwambia achana na mimi. Nilitoa yale maneno huku nikigeuka.
Tena niligeuka na kibao cha nguvu kikatua kwenye mwili wa yule mtu kwa kujua kabisa kwamba ni Salum. Nilivyonyanyua macho nikajikuta napata hofu kubwa sana kwa sababu hakuwa Salum bali alikuwa ni mume wangu. Akaniambia, mke wangu, mbona unanitolea maneno makali hivyo? Yaani mpaka unanipiga hivyo, nini ambacho kinaendelea? Kiukweli nilishindwa sasa najibu nini kwenye lile swali ambalo nilikuwa nimeulizwa, kwa sababu mawazo yangu yote yalikuwa ni Salum. Nilifikiria kwa muda kiasi, nikatunga tu maneno ya kumwambia ili asije akajua chochote. Nikamwambia mume wangu samahani, yaani hata sielewi nafanya nini. Najihisi kama kuchanganyikiwa, kwani hapa nilipo ni wapi, mbona sielewi? Akaniambia, mke wangu, hapa upo hospitali. Nikamwambia hospitali? Imekuwaje mpaka niwe hapa mume wangu? Yaani kiukweli nilijifanya sielewi kabisa, ili tu mume wangu asije akajua jambo lolote lile ambalo linaendelea kati yangu na Salum. Akaniambia, mke wangu, upo hapa kwa sababu ulianguka chini na kupoteza fahamu, ndio nikakukimbiza hapa. Kwani ukumbuki kitu chochote? Nikamwambia hapana mume wangu, sikumbuki kabisa, nashangaa tu niko hapa. Akaniambia basi ndio hivyo mke wangu, pumzika kwanza. Nilikuwa naongea na dokta hapa, amesema kwamba ulikuwa ni mshtuko tu ambao umetokea mpaka ukapata ile hali. Ila kama nusu saa hivi atakuruhusu, tutaenda nyumbani mke wangu. Nikamwambia sawa mume wangu, asante kwa kunijali na kunipenda. Hakika nimepata mume wa kweli maishani mwangu. Akaniambia usijali kipenzi changu, ila kama kuna swala tukirudi nataka tuongee, kwa sababu nimeshindwa kabisa kuelewa. Baada ya kusikia hivyo nilijawa na hofu, nikawa nawaza ni swala gani hilo. Moyo wangu ulidunda kwa kasi na kwa hofu sana juu ya hilo swala ambalo nataka kuambiwa, ambalo silifahamu ni lipi. Mara mume wangu akaniuliza, vipi mke wangu, mbona kama una mawazo sana yametawala kichwa chako? Nikamwambia hapana Mai, unajua ile hali niliyoipata ndo sijaelewa kabisa, kwa hiyo naiwaza sana. Yaani nawaza sana. Akaniambia usiwaze sana mke wangu, kwa maana matatizo ni sehemu kwa binadamu. Kwa hiyo cha kufanya ni kumshukuru tu Mungu kwa kila hali. Nikamwambia asante kwa kunitia moyo mume wangu, ndio maana nakupenda. Akaniambia sawa mke wangu, basi nakuomba upumzike kidogo, mimi naenda nje kumwangalia mwanangu kama amesharudi, maana nilimwambia akaweke gari mafuta. Nikamwambia nimekuelewa, mimi nipo na kusikilizia wewe tu lazizi wangu. Okay. Basi mume wangu aliondoka na kuniacha nikiwa pale kwenye kitanda, yeye akatoka nje. Lakini punde tu nilimuona daktari akiwa anakuja pale kwenye kitanda changu. Baada ya kumuona yule daktari nilistuka sana. Nilistuka sana moyoni mwangu, kwa sababu sikuweza kuamini macho yangu. Nilihisi kama niko usingizini, yaani naota. Nilibaki kama fundi saa aliyepoteza nati sasa anaitafuta. Kutokana na kushikwa na bumbuazi, nilijikuta tu yule dokta akiwa ameshafika pale kwenye kitanda changu. Alafu akaniita kwa jina langu. Leyla, naona tumeonana tena. Nikamwambia ni wewe Dr. Kevin, umefikaje hapa? Akaniambia sasa Leyla, mimi ni mtumishi wa serikali. Leo naweza nikawa hapa, kesho naweza nikawa kule. Kwa hiyo ni kawaida kwangu. Nilishangaa sana na nikawaza mengi mno, kwa sababu huyo Dr. Kevin ndo yule ambaye alinipima kule kijijini na kunikuta mimi na mimba. Alafu tena tukala naye njama ili asiweze kumwambia baba. Alafu leo hii nakutana naye tena kwenye mazingira kama haya. Kwa mimi nilichokiwaza pale ni kwamba tayari Dr. Kevin atakuwa kamwambia kila kitu mume wangu. Ndio maana ameniambia kwamba kuna jambo ambalo anataka kuongea na mimi tukirudi nyumbani. Na nikawaza kwamba anaweza akawapa taarifa wazazi wangu kwamba niko wapi, na ikawa ni mtihani kwangu. Ndani ya muda mfupi tu nilihisi maisha yangu yapo kwenye utata mkubwa sana. Nilikuwa nikiishi kwa furaha sana, lakini ghafla napitia wakati mgumu tena, na hata nisijue nini suluhisho lake. Akaniambia, Leyla, mbona una mawazo sana? Nini tatizo? Nikamwambia hakuna dokta, niko sawa tu, wala usijali. Akaniambia uko sawa wakati nakuona kabisa hauko sawa. Ujue mimi ni dokta, naelewa. Moyoni mwangu nilitamani kumuuliza kama kuna chochote kile ambacho kaongea na yule mzee. Maana mume wangu alivyokuja aliniambia kwamba Alikuwa na maongezi na daktari. Nilipiga moyo konde na kufungua mdomo wangu. Nikamwambia samahani Dr. Kevin, kuna jambo ambalo nataka kuuliza. Akaniambia bila samahani, unaweza kuniuliza tu, kuwa huru Leila. Ila kabla sijamuuliza swali langu, ghafla nilimuona mume wangu akiwa na Salum wanaingia. Kwa hiyo nilishindwa kabisa kumaliza swali langu. Nikajikuta nimenyamaza tu kimya. Walisogea mpaka pale nilipokuwepo mimi. Mume wangu akaniambia vipi? Naona uko na dokta wako, vipi hali yako kwa muda huu? Nikamwambia niko sawa mume wangu, najiona ni mzima kabisa. Akaniambia ni jambo jema sana. Vipi dokta mgonjwa wangu? Dokta akasema mgonjwa wako kwa sasa hivi yuko sawa. Ndio nataka kumwangalia presha yake sasa hivi ikoje ili nione kama anaweza kuwaruhusu au vipi. Akasema sawa, ni jambo jema sana. Fanya kazi yako ili tuone inakuwaje. Dokta akasema sawa, ila huyu bibia sasa hivi uwe makini naye sana kwa sababu tayari ni mjamzito. Kwa hiyo anatakiwa uangalizi wa karibu sana. Mume wangu akasema hilo halina shida dokta. Baada ya maongezi yale mafupi, dokta akachukua kipimo na kupima presha yangu kuona iko kwenye hali gani. Nashukuru Mungu presha ilikuwa imekaa sawa, maana mwanzo ilishuka sana. Dokta akatoa majibu. Akasema naona mgonjwa wenu yuko sawa, kwa hiyo nawapa ruhusa tu ili muweze kwenda nyumbani. Na kama kutakuwa na mabadiliko yoyote basi tutawasiliana tu. Mume wangu akasema sawa dokta, nashukuru sana kwa huduma yako nzuri kwa mke wangu. Akamwambia usijali, ndio jukumu letu ili kuhudumia wagonjwa wote na si mke wako tu. Nilijikokota na kuinuka pale kitandani ili nishuke na kutoka nje tuweze kuondoka nyumbani. Kiukweli sikuwa na raha kabisa kwa sababu mawazo yalikuwa ni mengi sana kwenye kichwa changu. Nilitamani hata ningepata namba ya simu ya Dr. Kevin ili niweze kumuuliza kama amemwambia chochote kile mume wangu kuhusu mimi na maisha yangu kiujumla, lakini sikupata hiyo nafasi. Tulitoka mpaka nje, nikapanda kwenye gari huku Salumu akiwa ndo dereva. Lakini mume wangu alinishangaza sana kwa sababu yeye hakupanda kwenye lile gari. Nikamwambia vipi mume wangu, mbona wewe upandi? Unaenda wapi? Akaniambia mke wangu, mimi siendi sehemu yoyote ile. Nikamwambia sasa kama uendi sehemu, mbona upande kwenye gari ili twende nyumbani? Akaniambia usijali mke wangu, mimi niko hapa hapo hospitali, bado na maongezi na dokta hatujamaliza. Ila nikishamaliza nitampigia simu Salum, atakuja kunifuata. Kiukweli nilihisi kabisa kuishiwa na nguvu baada ya kuniambia kwamba eti bado ana maongezi na dokta. Nikajua kabisa ni mambo kunihusu mimi. Nilihisi ubaridi mwili mzima kwa sababu niliona sasa maisha yangu yanaenda kuharibika mazima. Nilitamani hata nimwambie mume wangu kwamba na mimi nibaki ili tu tuondoke wote. Lakini niliwaza, nikaona sasa hata nikibaki kama kuongea wataongea wao tu, kwa hiyo haina haja. Nikamwambia sawa mume wangu kipenzi, mzee Bili, acha mimi nikapumzike nyumbani. Akanambia sawa, niwatakie safari njema. Nikamwambia na wewe ubaki salama mume wangu. Akamgeukia Salum, akamwambia mpeleke vizuri mama yako, si unajua anaumwa, kwa hiyo mpeleke taratibu. Salumu akasema sawa mzee, wala usijali kwa hilo. Niko makini sana juu ya mamangu kipenzi. Najua hii ndio furaha yako baba. Kwa hiyo mimi kama mwanao nina wajibu wa kuitunza na kuilinda furaha ya baba yangu. Akamwambia asante mwanangu wa pekee, ama hakika sasa umekuwa jembe langu. Nilifunga mlango wa gari, kisha safari ikaanza huku nikiwa nimeufungua mdomo wangu. Sikutaka hata story na Salum kabisa. Lakini baada ya kama dakika 5 tukiwa kwenye foleni, Salumu akaanza kunisemesha. Akanambia Leila, naomba sana unisamehe kwa yote yaliyotokea. Najua ni mambo ya ujana yalikuwa yakinichanganya. Ila kiukweli nakupenda sana. Nikamwambia we Salumu, hebu kuwa na adabu kidogo. Ujue mimi ni mama yako, kwa unavyoongea maneno kama hayo ujue unazungumza na nani? Akanambia hilo neno mama ndo linaniumiza sana, haujui tu. Hivi kweli mimi na baba ni watu wa kulala na mwanamke mmoja? Nikamwambia hayo unayajua wewe. Ila mimi nataka uniheshimu kama mama yako na babako asije akajua chochote kile, kwa sababu ushaniharibia sana, isije ukaniharibia na hapa.
Sitokuelewa. Salumu akaniambia, sikiliza Leila, kiukweli nakupenda na pia una mtoto wangu tumboni. Kwa hiyo sitokubali hata kidogo mapenzi yako na baba yaendelee. Wewe utakuwa wangu na utaishi na mimi pamoja na mtoto wetu. Nikamwambia unasemaje wewe? Eti utaishi na mimi? Wewe umerogwa sio bure. Nenda kamfuate Zawadi huko kijijini na sio mimi tena. Baada ya kutaja hilo jina akajikuta kama amepata kigugumizi na asijui nini cha kuongea tena. Na hapo ndipo ukimya ukapita kwa muda, kila mtu akiwa na mawazo yake. Tulifika nyumbani nikashuka kwenye gari, yaani sikutaka tena kuongea naye. Moja kwa moja hadi chumbani kwangu. Nikafunga mlango kwa ndani kuashiria kwamba sitaki usumbufu wowote ule kutoka kwa Salum. Nilifikiria vitu vingi sana juu ya mustakabali wa maisha yangu, kwa sababu naona kabisa kwamba naenda kuumbuka kabisa, kwa sababu nilidanganya kwamba mimi ni yatima. Sasa kama Dr. Kevin atamwambia ukweli wote, si ndio hapo nitafukuzwa? Na isitoshe hata hii mimba Dr. Kevin anaifahamu vizuri. Je, akisema si ndio itakuwa balaa kwa upande wangu? Basi nilijikuta nikivurugwa sana na nisijue la kufanya kwa wakati ule, kwa sababu niliwaza hata kutoroka pale nyumbani ili nikatafute sehemu nyingine ya kuishi, niepukane na ile aibu ya kutembea na baba na mtoto wake. Lakini pia niliona ni upuuzi kuondoka pale, kwa sababu sikuwa na sehemu ya kwenda kuishi wala sikuwa na ndugu ambaye ningeweza kwenda kwake. Niliwaza au nirudi kijijini, lakini ile aibu niloitia familia yangu nitaiweka wapi sura yangu mimi? Ikawa pia ni mtihani kwangu. Nilipiga magoti chini ya sakafu, nikaanza kumuomba Mungu ili aweze kuepusha mabaya yote ambayo yanaweza kutokea mbele yangu. Niliomba kwa hisia sana, hadi machozi yalianza kutiririka kwenye mifereji ya macho yangu. Niliomba sana hadi nilihisi nguvu kuniisha. Nikakaa chini na kuyafuta machozi yangu na kumshukuru Mungu kwa ile dua ambayo nilikuwa nimeifanya, kwa kuamini kwamba Mungu ameipokea na ataijibu kwa wakati. Nikiwa bado niko pale chini, kama ambavyo mawazo yangu yaliwaza, ndio vile vile niliona kitasa cha mlango wangu kikivutwa kwa chini ili mlango ufunguke. Lakini kwa bahati nilikuwa nishafunga na ufunguo. Kwa hiyo zoezi lote likafeli. Nilijua kabisa kwamba ni Salum, akidhani kwamba kwa muda ule labda nimelala ili aingie chumbani kwangu afanye mambo yake ya kijinga. Nikamwambia hivi, wewe Salum, hapo mlangoni kwangu unataka nini? Akasema, jamani Leila, kumbe umefunga mlango kusudi nisiingie humo ndani. Nikamwambia nilijua tu kama utaingia, ndio maana nimefunga mlango. Na nishakwambia kwamba mimi ni mama yako, mbona hutaki kunielewa? Akasema wewe ni mpenzi wangu na itabaki kuwa hivyo tu. Huyo baba ameingilia penzi langu na mimi sitokubali. Niko radhi hata kuua mtu. Nilistuka sana nilivyosikia hiyo kauli ya kuua. Sasa atamuua baba yake kwa ajili yangu au ataniua mimi? Nilishindwa kuelewa. Nilishindwa kuelewa amemaanisha nini. Baada ya kuongea yale maneno sikumsikia tena akichezea kile kitasa wala kuongea pale mlangoni. Nilitamani nimpigie mume wangu nimuulize kama kamaliza maongezi au bado, kwa sababu hofu kubwa sana ilitanda kwangu juu ya mume wangu kujua ukweli wote kutoka kwa Dr. Kevin. Nitamani ningekuwa na namba ya Dr. Kevin ili niweze kuongea naye, lakini ndio hivyo, sikuwa nayo. Baada ya muda kidogo kupita, mlango wangu ukaanza kuchezewa tena kitasa. Nikasema jamani, sitaki usumbufu, nimepumzika. Lakini kitasa kiliendelea kuchezewa. Nilinyanyuka kwa ghadhabu sana, nikaelekea mlangoni. Nilifungua mlango nikiwa na hasira sana, kwa sababu mawazo kibao yalikuwa yakitawala kichwani kwangu. Kwa hiyo mtu akija kunisumbua ndo nakuwa na hasira sana. Nilifungua mlango na kuangalia nani ambaye alikuwa ananisumbua. Ah, kumbe mume wangu. Akaniambia jamani, mke wangu, kumbe ulijua ni nani mwingine zaidi ya mimi? Nikamwambia hamna mume wangu, ila sikutarajia tu kama utarudi haraka hivi, ndio maana nikaongea vile. Akanambia sawa. Niambie habari za kutangulia. Na vipi sasa hivi unavyojisikia? Nikamwambia mume wangu, maswali yote hayo unaniuliza ukiwa mlangoni, hutaki hata kuingia chumbani, ndio nini sasa? Akanambia hapana, kwa nini nisiingie chumbani? Taingia tu. Nilivyotupa jicho kwa pembeni nilimuona Salumu akiwa anatuangalia kwa jicho la husda sana.
Nikaona sasa na mimi nafasi ndio hii ya kumuumiza na kumuonyesha kwamba simtaki. Nilisogea karibu kabisa na mume wangu, nikamkumbatia na kumpa busu la huba shavuni, afu nikampiga na denda la kufa mtu. Akanambia, jamani mke wangu, unafanya nini hivi? Huoni kama mtoto yupo kule atatuona? Nikamwambia, bana kipenzi, kwani sijiachie na wewe kisa mwanao? Kwani yeye ni mtoto ajui? Au haunipendi? Akanambia, hapana, usiseme hivyo. Unajua ninavyokupenda mke wangu. Ila nimeongea tu, naomba unisamee. Nilimwangalia Salumu kwa jicho legevu sana. Afu nikamvuta mzee Bili kwa kushika shati lake na kumvutia chumbani kwa mahaba kama yote. Nikajisemea moyoni, mbona utakoma wewe kiumbe? Yaani nitakuumiza moyo mpaka utakata tamaa na kuniacha mimi na babako. Nilifanya vile kwanza kwa madhumuni mawili. Moja ni kumuumiza Salum, lakini pia ni kumteka kimapenzi na kihisia mume wangu. Hata kama kapewa maneno kuhusu mimi aweze kusahau kila kitu kwa penzi nitakalompa. Hiyo siku sasa mume wangu nilimpa mapenzi ambayo hata siku moja sikuwahi kumpa. Yaani nilijituma kila engo ili mradi asahau kila kitu kwa wakati ule. Tulipiga show ya maana, yaani hadi mume wangu akalegea kabisa na akashindwa hata kuinuka kwa wakati ule. Nilimwacha akiwa hoi kitandani, nikainuka, nikaelekea bafuni kuoga ili kuweka mwili wangu sawa. Niliporudi nikamkuta mume wangu bado anakuruza tu pale kitandani, kana kwamba ametoka kufanya kazi ya zege usiku kucha. Na si unajua ni mtu mzima kidogo eh? Basi nikafungua mlango, nikatoka sebleni. Nikamkuta Salumu akiwa kwenye mawazo sana. Nikaanza kwa maneno ya kumkejeli. Nikamwambia, vipi mwanangu, mbona umejinamia? Alinyanyua uso wake uliokuwa na huzuni sana, afu akaishia kunisonya tu. Nikamwambia, sasa unanisonya nini mwanangu? Akanambia, kwa hiyo wewe hizo kelele ulizokuwa unazipiga huko chumbani huko ndo sifa au vipi? Nilicheka sana. Nikamwambia, kumbe ulikuwa unasikilizia milio. Vipi, ulifurahia show za wakubwa? Akanambia, asante sana Leila, ila ipo siku utalia na kusaga meno. Nikamwambia, usinitishe, nishalia sana pale uliponiacha na mimba afu ukaondoka. Na ili trailer bado movie ndo inakuja. Ni full mapenzi na mume wangu. Akanambia, asante, ila kaa ukijua muda si mrefu baba atajua kila kitu. Nikamwambia, atajuaje hali ya kuwa huna hata ushahidi wowote ule wa kuonyesha kwamba mimi na wewe tunajuana au tumeshawahi kukutana. Akanambia, sasa sikia, kama hujui mimi nina ushahidi tena uliokamilika na hutoamini macho yako. Alipomaliza kuongea vile alinyanyuka kwa ushujaa sana na kuelekea chumbani kwake huku akiwa anacheka. Nilishindwa kumuelewa kwamba ana ushahidi gani huu ambao anautambia kiasi kile. Nilitamani nimfuate na kumuuliza, lakini niliona ni mpuuzi tu kwamba hana ushahidi wowote ule juu ya mapenzi yetu ya kule kijijini. Nirudi chumbani na kumwamsha mume wangu ili akaoge apate nguvu. Na kweli aliamka akaelekea bafuni. Nilikumbuka kwamba natakiwa niipate namba ya Dr. Kevin ili niweze kumuuliza kipi ambacho amekiongea na mume wangu. Basi nikachukua simu ya mume wangu ili niweze kuiba namba ya Dr. Kevin. Lakini sikuambulia kitu kwa sababu nilikuta simu ina password. Niliweka chini na kujilaza kitandani mpaka pale mume wangu alipomaliza kuoga na kurudi pale ambapo nilikuwepo mimi. Akanambia, asante sana mke wangu kwa hili penzi la leo. Nikamwambia, kwani limefanyaje? Akasema, yani hapa umenirudisha kwenye ujana wangu enzi hizo, nilikuwa hatari sana kitandani. Nikamwambia hata mimi mwenyewe nimeona kwa sababu na utu uzima huo, lakini upo vizuri. Akanambia mimi nilikuwa mtu mbaya ndani ya 6 kwa 6, si mchezo. Nikamwambia sawa mume wangu, basi ngoja nikaandae chakula kwanza, maana sijapika mpaka saa hizi. Akanambia sawa, mimi napumzika kidogo. Basi mimi nilipika chakula haraka sana kwa sababu muda ulikuwa umekwenda kidogo na njaa ilikuwa inauma hatari. Nilipika na chakula kikaiva.
Nikapakua na kukitenga mezani ili tupate kula kwa pamoja. Niliwakaribisha mezani kisha tukaanza kula. Sasa leo nina maongezi kidogo kati ya mwanangu na wewe Leila mke wangu. Kwa hiyo wakati tunapata chakula hapa nataka mniazime masikio yenu ili nieleweke nini ambacho nataka kuzungumza. Nikamwambia mume wangu, jamani, hayo mazungumzo yanazungumzia nini tena wakati tupo kwenye chakula? Akaniambia usijali, hayo mazungumzo kwa kiasi kikubwa yanakuhusu wewe. I say. Kwanza nilipaliwa na chakula na kukohoa mfululizo baada ya kusikia vile. Nilihisi kabisa ni mambo ambayo yanahusu maisha yangu. Nikaona kabisa naumbuka bila kificho. Akasema pole mke wangu, hebu chukua maji haya hapa unywe kwanza. Nilichukua glasi ya maji na kupiga fundo mbili, na ile hali ya kukohoa ikapoa. Nikamwambia asante mume wangu, maana chakula kilinipalia. Akanambia usijali, ni jukumu langu kukufanya salama wakati wote. Sasa jamani, kitu ambacho nilichokuwa nataka ukisema ni kwamba nataka tufunge ndoa ili uwe mke wangu wa halali. Kiukweli ile kauli ilinifanya kudua kwa muda, maana ni habari ambayo sikuitegemea hata kidogo masikioni mwangu kwa muda ule. Niliweka kijiko cha chakula chini, nikamwangalia kwa bashasha mume wangu. Nilishindwa kabisa kujizuia mwenzenu. Nikasogeza kiti, nikanyanyuka na kwenda pale alipokuwepo mume wangu na kumnyanyua. Afu nikamkumbatia kwa furaha sana. Nilimkumbatia huku jicho langu likiwa kwa Salum. Yaani kana kwamba ni mtu ambaye namkejeli kwa zile habari ambazo alikuwa amezitoa baba yake. Mara ghafla alitupa sahani chini kwa hasira. Akasema hili jambo haliwezekani na halitoka liwezekane baba. Babake akamwambia Salum, maneno gani haya ambayo unaongea mbele yangu? Akasema sio hivyo baba, ila haiwezekani. Babake akamwambia kwa nini isiwezekane wakati unajua kabisa kwamba huyu ni mama yako na unajua kabisa kwamba ana kiumbe changu tumboni. Akasema hivi baba, huoni kama huu umri na wewe hauendani kabisa? Hivi jamii itakuchukuliaje hiyo siku ya harusi? Akamwambia mwanangu, mimi siishi kwa kuangalia watu watasema nini juu yangu au watatakaje. Salumu akasema mimi sikubali baba, yaani hii ndoa haipo. Babake akamwambia umetaka nitaoa, hautaki nitaoa tu. Mimi ndo muamuzi na nimemaliza. Mimi nilikaa tu kimya. Kwa kweli sikutaka kuchangia chochote kile, maana ulikuwa ni ugomvi wa baba na mwana, na kwa upande mwingine ni mtu na mume mwenzie. Kwa kweli inasikitisha, inasikitisha sana. Nilikuwa nawachora tu kwamba mwisho wao utafikia wapi. Mimi ni kama bendera fata upepo tu. Akanambia mke wangu, twende ndani. Hapa naona jambo limeshaisha. Na maamuzi yangu ni hayo, na maandalizi yote yataanza mara moja. Kwa siku ile nilijawa na furaha sana kwa sababu nilipata habari njema ambazo sikuzitarajia. Akanambia sikia mke wangu, mimi nimeamua kukuoa wewe kwa sababu nataka wewe uwe mwenye mamlaka na hapa ndani kama mama halali. Mume wangu aliniambia hivyo tulivyofika chumbani. Nikamwambia asante mume wangu, na mimi nimefurahi sana kusikia hivyo. Naahidi kukupenda mpaka mwisho wa maisha yangu. Akasema lakini mke wangu, yule dokta ameniambia kwamba kuna mambo ambayo anataka kuongea na mimi kuhusu wewe. Kwa mpaka sasa hivi sijamuelewa anataka kuzungumzia nini. Kwa hiyo siku nikipata nafasi nitamtafuta ili niweze kuongea naye. Kwa leo imeshindikana. Nilishindwa kutoa neno lolote lile msikilizaji kwa ile habari ambayo mume wangu amenipa. Na akili yangu yote ikawa ni kumtafuta yule dokta, iwe kwa simu au live, ili niweze kuongea naye vizuri, asije akaniharibia mambo yote. Nilitulia kitandani kama sio mimi vile, kwa sababu vibe lote lilikuwa tayari limeshaisha. Kutokana na kutulia pale, usingizi ulinipitia. Nilipokuja kushtuka tayari kulikuwa kumeshakucha asubuhi. Nakumbuka ilikuwa ni siku ya Jumamosi. Basi niliamka nikafanya usafi wa nyumbani, afu nikaandaa na kifungua kinywa ili baba na mwana watakapoamka wakute kila kitu kiko tayari. Wakati niko jikoni naandaa chai, huku nikiwa nimejifunga upande mmoja wa kanga, Nilishtuka sana baada ya kushikwa na mikono kwenye kiuno changu. Afu nilivyogeuka kuangalia alikuwa ni Salum. Nikamwambia wewe mpuuzi, ni mambo gani ambayo unayafanya? Unadhani babako akikukuta hapa itakuwaje? Akasema akitukuta ndio itakuwa vizuri, ili ajue ni kipi ambacho kipo kati yangu mimi na wewe. Nikamwambia kumbe wewe ni mshenzi wa tabia hivyo. Yaani kule kijijini umeniharibia na hapo unataka kuniharibia. Naomba uniache. Akanambia mimi sikuachi. Haujui tu ni kiasi gani mimi nakupenda Leila wangu na naumia juu ya penzi lako na baba. Nilimsukuma Salumu kwa nguvu ili aweze kuniacha, lakini sikufanikiwa kwa sababu alikuwa amenikamata kwa nguvu. Ukizingatia mimi ni mwanamke na yeye ni mwanaume. Nikamwambia Salumu, ujue ukiendelea kunishika hivyo napiga kelele sasa hivi kwamba unanibaka. Baada ya kuongea vile, Salumu aliogopa sana. Ukizingatia kwamba mazingira ya lile vazi ambalo nilikuwa nimelivaa, alijua kabisa babake hatomuelewa. Kwa hiyo akaniachia na kuanza kutoka mle jikoni. Alipotoka tu mlangoni, nikasikia maongezi yake na baba yake. We Salum, vipi? Mbona asubuhi unatoka jikoni huko? Mamako yuko wapi? Akasema yupo huko jikoni, nilikuwa nimeenda kuangalia chai. Babake akamwambia ukaangalie chai jikoni, tangu lini umeanza hiyo tabia? Akamwambia basi yaishe mzee. Lakini mume wangu wala hakuja kule jikoni ambako nilikuwepo mimi. Nilitoka na kwenda chumbani faster wakati yeye ametoka nje. Mimi nikavaa dera langu kisha nikatenga chai na kunywa. Baada ya kupumzika kidogo, nilitamani kumuomba ruhusa mume wangu kwamba natoka, na nia yangu ilikuwa tu ni kwenda kule hospitali kwa ajili ya kwenda kuongea na yule dokta. Lakini sasa naanzaje wakati sinaga hiyo tabia ya kutoka? Nilihisi tu lazima atanihisi vibaya au labda atataka twende wote hiyo safari, na lengo langu litakuwa lishafeli. Alafu pia mimi ni mgeni, nawezaje kufika kule hospitali mwenyewe? Japokuwa nilipanga niulize, maana jina la hospitali nilikalili. Nilichekecha kichwa changu na kupata wazo kwamba mtu pekee wa kunisaidia lile swala ni Salum peke yake. Nikawaza nitamwambiaje ili anikubalie wakati kila muda nagombana naye na ana mpango wa kuniharibia kwa baba yake. Nilivyopata wazo la kwamba nimwambie Salum ndo anisaidie, nikatafuta sasa nafasi ya kuweza kuongea naye. Nikamvizia mume wangu kaingia ndani, nikamsogelea Salum ili niweze kuongea naye. Nikamwambia Salum, za saizi? Akanambia wewe tena, haya unataka nini? Mbona umenisalimia kwa adabu hivyo? Nikamwambia itika salamu basi, mbona umeanza kunishushua hivyo jamani? Akanambia salamu yako kwangu haina umuhimu, nenda kamsalimie mume wako huko ndani. Nikamwambia usiseme hivyo bwana, mimi nataka kuongea na wewe kama hutojali. Akanambia mimi sitaki sasa kuongea na wewe, wewe endelea na mambo yako. Nikamwambia hebu sikia Salum, punguza hasira basi, mimi nataka nikutume sehemu. Akanambia sehemu gani na unitume kitu gani? Nikamwambia jamani, mbona unauliza kwa hasira hivyo? Okay, nataka nikutume kule hospitali. Hospitali? Kufanyaje? Au umesahau dawa zako jana? Nikamwambia hapana, nataka uende kwa ule dokta ili ukanichukulie namba zake. Akanambia hivi una akili wewe mwanamke? Yaani mimi kwa akili zangu eti natoka hapa nyumbani ndio hospitali kuchukulia wewe namba za mwanaume? Kwa hiyo tuliokuwepo hapa ndani hatukutoshi, si ndio? Salumu alianza kupayuka. Yaani hadi nikaanza kuogopa huenda mume wangu akasikia kule chumbani. Lakini cha kushukuru Mungu ni kwamba alipoingia chumbani aliwasha redio. Kwa akawa busy na kusikiliza muziki. Niliona sasa zoezi langu linataka kufeli, maana tayari Salumu alikuwa kashanifikiria vibaya kwamba namtaka yule dokta kimapenzi, wakati sio kweli. Nikamwambia hebu sikiliza Salumu, hebu acha kuwa na fikra potofu. Hasa kama mimi ningekuwa namtaka yule kimapenzi, ndio ningekutuma wewe jamani. Akanambia hata iweje, mimi sio mjinga, mimi siwezi kufanya huo upuuzi kabisa. Toa miguu yako hapa mwenyewe, nenda kamfate, afu mmalizane huko kwa wenyewe. Naona sasa unataka kuiharibu siku yangu ya leo. Na hapo hapo Salumu akainuka kwa dhumuni la kuondoka pale alipokuwa amekaa ili tu asiwe na maongezi na mimi. Niliwaza na kujisemea moyoni kwamba ngoja nitumie wanamke wangu ili niweze kutimiza lengo langu. Nakumbuka udhaifu wa Salumu.
Ukimshika kifua tu basi anakuwa hana ujanja. Yaani hata awe na hasira kiasi gani, basi anapoa kama maji kwenye mtungi. Nilinyanyuka na kumsogelea mpaka pale ambapo alikuwepo, na moja kwa moja mpaka kifuani kwake na kuanza kuchezea kifua chake bila hata uoga kwamba labda mume wangu anaweza akaja akatukuta. Nilikuwa na balaa sana. Nikamwambia, sikiliza Salum, naomba unisaidie kwa hili, afu nitakupa kitu kizuri sana ambacho nakipendaga. Salum akacheka sana. Akasema, yani wewe Leila una makusudi sana. Unajua kabisa kwamba ukishika hapo nakuwa sina ujanja, uko unaotumia hiyo njia. Nikamwambia hapana mpenzi, sasa sikia. Ukifanya hiyo kazi yangu basi nakupa lile penzi ambalo hujalipata muda mrefu na ulilokuwa ukilitamani kwangu. Nikamwambia hapana mpenzi, sasa sikia. Ukifanya hiyo kazi yangu, ukaifanya vizuri kabisa, basi mimi nakupa lile penzi ambalo hujalipata muda mrefu na ulilokuwa ukilitamani kwangu. Salum akaniambia, wewe Leila jamani, usiseme hivyo basi. Ujue unanichanganya. Nipo tayari hata sasa hivi niende. Nikamwambia sawa wangu. Sasa nenda na ukamuombe namba zake. Ila usiseme kwamba mimi ndo nimekutuma, sawa? Akanambia hilo limekwisha mama. Labda useme jambo lingine kama lipo. Nikamwambia hapana bana, fanya hilo kwanza. Akasema mimi nimekubali. Na hilo penzi utanipa lini? Nikamwambia usiwe na haraka wakati hata kazi yenyewe hujaifanya. Mimi si nipo hapa. Kwani wasiwasi wako nini? Kiukweli nilimvuruga sana Salum kwa maneno yangu na sauti yangu nyororo. Kwa hiyo alishindwa kabisa kukataa ombi langu. Alikubali kiurahisi tu na hakutaka kupoteza muda. Aliingia ndani na kuchukua funguo za gari na kuondoka. Kwa sababu hakukuwa mbali sana, niliamua nikae pale pale sebuleni ili niweze kumsubiria mpaka pale atakaporejea. Nilikaa kwa muda sana. Mara simu yangu ikaingia SMS na nilipoangalia alikuwa ni Salum. Alikuwa akinipa taarifa kwamba amefanikisha zoezi na yupo njiani anarudi. Nilijawa na furaha sana kwa sababu nilijua kwamba nikishaongea na yule dokta tu basi mambo yangu hayatokuwa hadharani. Lakini nikajiuliza, Salum namba yangu kapata wapi? Maana kule kijijini sikuwaga na simu. Nimenunuliwa na babake hivi karibuni. Nikaona itakuwa alichukua kutoka kwa babake. Basi nikiwa pale mlango ulifunguliwa na aliyeingia hakuwa mwingine bali alikuwa ni Salum. Huku akiwa ni mwenye furaha na bashasha haswa. Akaniambia nimesharudi na kazi yako nimeifanya kwa ufasaha kabisa. Aya, niambie tunafanyaje? Nikamwambia tunafanyaje vipi? Nikabidhi hicho nilichokutuma kwanza. Mambo mengine yatafuata tukiwa wawili tu hapa nyumbani. Salumu hakuwa na pingamizi. Alitoa zile namba na kunipatia. Nilifurahi kupita maelezo. Nikamwambia asante sana kwa hili. Na ahidi na wewe nitakufurahisha mpaka hautoamini. Akanambia ahadi ni deni. Sasa ole wako usitimize ahadi yako. Yaani hatutoelewana hata kidogo mpendwa. Nikamwambia usijali, mimi ni wako. Basi baada ya kuipata ile namba mimi sikulaza damu yangu hata kidogo. Niliona ni heri nitoke kwa nje ili niweze kumpigia yule dokta kabla hajaharibu mambo. Nilipiga ile namba kama mara 6 hivi, lakini haikupokelewa na mtu yoyote yule. Lakini sikukata tamaa. Nikaendelea kupiga na kupiga tena, lakini bado haikupokelewa. Nikajua kabisa labda atakuwa busy na kazi na labda na simu ameiacha, ndio maana akashindwa kupokea. Niliamua tu nirudi ndani. Lakini nilivyogeuka tu nikakutana macho kwa macho na mume wangu tukiwa tunaangaliana. Akanambia hivi, unaweza ukaniambia kwamba ulikuwa unampigia simu hapo ni nani? Maana nakuona muda mrefu sana. Unaenda huku unarudi huku, unajisonya, nini tatizo? Ah, mume wangu. Nilishikwa na kigugumizi kwa kweli. Yaani sikujua hata ametokea wapi. Na msikilizaji, mpaka hapa kwa leo sina la ziada. Hii ilikuwa ni sehemu ya pili ya simulizi ya Leila. Mwandishi ni Mwangata Jeyara, mimi ni Victoria kutoka VEE Simulizi. Nikuombe tena kwa mara nyingine msikilizaji, kama bado hujasubscribe kwenye chaneli yetu, naomba usubscribe kwa ajili ya kutusupport chaneli yetu jamani. Yes, na tuendelee kupambana zaidi na simulizi. Asante, tukutane wakati ujao katika sehemu ya 3.